Ndo mi husema ka kwenu mko maskini, wajua tu babaka alikuwa anapenda matatu.
Alikuwa anapenda huku.
Si ati nini But wewe kama unanisikia, kama umefika QID ya 5 sijui ya 6, kwenda home bana, acha mchezo bana.
Nenda utafute.
QID ya 6 unafaa ujue tu vitu haziwezi, vitu hazi work out. Bado unang'ang'ana nini wewe?
Hey, my friend, it was a fucking setup, bro. Nilikuja huku kwanza mwaka moja na nusu ndo namaliza kulipa deni.
My story.
Nilikuja Unaona 1.5 year mazee ndo namaliza kulipa ile deni tulichukua mtana mokoro nini unaona?
My story.
Ndo nimemalizia mwaka moja na nusu. Alafu bado unakuta hii design nimekuja huku, nilikuja wakati wa quarantine. Kampuni nayo bado inakudinya. Kila mwezi unakata so mbili.
Mimi nakwambia Mwezi ya kwanza.
Kila mwezi so mbili. Na pesa unakukata ni karibu tatu na mia.
Mwezi ya kwanza tu hivi. Ha! Reality shaki kin. Salary ya kwanza reality shaki kin nishaona wa kumbavu zangu.
Mbwa mimi.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Another day, another dollar.
Wagwan.
Sema.
Minisode.
Another segment.
Fulani.
Right?
Yeah.
Ya mwaka mpya.
Minisode fulani. Sikumbuki hii ni what number. Lakini it's the first for 2025.
Kuna msanii huko amesuka kama Manu, anaitwa aje? Kuna msanii fulani mbigi.
Bayani.
Sasa sikio jamaa ameanza kuchoma. Msanii gani?
Manu pia ni msanii.
Si ndio nataka kumleta hapo sasa.
Wape kitu akusikie.
Wape msanii, mimi ni msanii.
Kiasi yake tu wape.
Wagusie kitu.
Wagusie.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Tuko na Mapettco. Wengine wanapenda kona 8 kona, sisi tuko fresh tunafanya hizo wetco. Wakiwave tunawapa petco. Hiyo petco.
Noma, noma, noma.
Au sio?
Napenda msanii mkubwa huyu. Anaitwa Manmannu.
Yeah, man.
Wagwan.
Wagwan, man.
Pale moves.
Uko fiti lakini?
Ushamcheki?
Dance moves ni nini?
Boy ni hatari man.
Au sio?
Anasema
Talent nayo iko, multi talented.
Talent iko.
So
Nini tena ingine?
Bado tunapiga tu dance. Tunapiga ma freestyle rap.
Yeah, man.
Kwanza nafaa watu follow pale hivyo.
254 Movers. Sio?
254 Movers, Jina ilibadilika, Mambo mapya mtu wangu.
Ama jina ilibadilika. Mwaka mpya, mambo mapya.
Unajua leo watu tulikuwa nao kidogo tumewa. Tunafanya tu kitu yetu sana nyingine.
Kufanya sweeping.
Kitu yetu nyingine pale hivyo.
Fresh bro.
Ni sweeping ama ni wase wamekuwa busy na shughuli?
Wase wamekuwa busy sasa, imebidi tunaweka kando kidogo.
By the mshe notice hiyo design. Ndio mimi husema kila time mkianza shughuli na msee, usiweke lawama. Kuna time inafikanga because unaona hii age yetu. Manze shughuli zina mingi, priorities unapata mlianza kitu na msee ameenda shughuli nyingine because see the situation.
Priorities, bro. Kuna kazi, So tunaelewa pia.
Yeah, man.
Ni kazi unapata kama wase wa Kenya
Offers ya ndani.
Unapata wase wa Kenya wako ile free sana, unapata yani free time yao mingi wanapigaga dance. Unaona? So huku ni tuko kazi. So ukiwa off ndo inafaa unafanya vitu zenu, unaona? Hatuwezi jilinganisha na wao, but tuna believe kitu itapigwa vizuri.
Huku ni, Availability hapa kidogo inategemea day off na hizo vitu vingine mingi.
Ndio.
Yes, Mwaka yako 2024 imekuwaje?
Kabisa. Mazee mimi nashukuru Mungu bro. Alhamdulillah, ni kila kitu iko fresh. Uzima ndo muhimu, tunajua.
Yeah, Some of your achievements as a group and as an individual.
Uzima ndo muhimu. Yeah, mimi kitu naweza sema labda tumegrow in term of social media.
Yeah, man.
Yeah, japokuwa si sana hivyo but tunashukuru Mungu ile kidogo, si unajua. Mambo yanaendaga pole pole. But
Niliona mliperform event fulani huko downtown. Ilikuwa gani ile?
Event ama harusi?
Ilikuwa harusi?
Kuna harusi tumefanya, kuna event pia tumeenda.
Yes, I.
Moves kali kali, si ndio?
Kuna wasanii pia wanakuwaga wanatushtua nini, tunaenda kuperform wakiwa na mashow zao kwa bukla nini.
Yeah,
Yeah, man.
Tunaenda.
Bana, hizo ndo goals bana.
Ndo kugrow, pole pole.
Pole pole tu. Unaenda unapiga mboka yako, alafu unaenda unafanya kitu unapenda.
Kabisa.
Juu most of the time utapata hiyo profession yako kidogo inakuchokesha akili.
Mazee, mazee, nakuchokesha akili sasa.
Ndio mimi nasema Kuearn kutoka kitu unapenda ni tamu sana.
Hii ni tamu hiyo do hadi unasikianga tu ukienjoy.
Like
Inakuwaga tamu. Kwanza naweza sema big up Mapettco bana, niliona ametupostia pale YouTube imeanza kulipa.
Ah, jo.
Au sio?
YouTube imeanza kulipa
Eh, bana ulicheki.
Kichele inakaa.
mazee.
Ashaanza kuniambia ati bana, ashaanza kuniambia ati me and Mr Beast.
Kichele la kama.
We are from the same platform.
Alafu sasa kitu fani ni ilikujaga tarehe 1, unaona?
Yeah, wins bro. Bro.
Tuko sote pale kijani hadi Mapettco kashtuka.
Yeah, big up man, big up.
YouTube ishaanza, watu
Isha monetize.
Big up.
Usikii ni kwa house hunting ndugu yangu.
Ah, kauzani anatafuta nyumba Sheriff downtown.
Bei imepanda. Bei imepanda
Inafaa kwanza watu sasa kukuona ni do.
Doha ni nini?
bana
Ulikuwa umeniambia unatafuta the Pearl.
Watu sasa inabidi kumuona Mapettco inabidi pia.
sai the pal.
Ilikuwa the Pearl. Tafuta nyumba the Pearl.
Sai interview ni kama labda ka down payment nini nini.
Ati unatoa ngapi?
Sio nini, bana, mtu asikuite hapa kupoteza time.
Don't do shit for free bro. Masaa ya platform ilishaisha.
Ati msee anakuuliza uko free lini, unamwambia no, I'm very expensive.
Ati kuja na I'm very expensive. I like that.
Inafaa hivyo by the way, seti nini. Sasa ina.
Actually siku za platform ziliisha on a real inaitwaje? Yeah, on a real note, like masaa za platform ziliisha.
Yeah man, iliisha hiyo kulipa na platform.
Wewe cameraman unataka kupiga picha free, hiyo kamera alibuy na do.
Nilibuy na ganjia.
Kweli.
Kuedit hizi app lazima ulipie.
Lazima ulipie.
Unanipata? So like ati wewe kuja na kupea platform.
Yaani idea sasa ukiona msee ame nini na craft yake, wewe wekelea tu do.
Amewekelea kazi bana.
Wewe craft ya kila msee wewe tu wekelea ganji.
Seti nini. Watu wasapotiane, seti nini.
Watu wasapotiane.
Naona ile kidogo.
So Manu, wewe una feel aje? Mimi naona sasa hivi wasee wana diversify sana in terms of umecheki kama wasee siku hizi podcast ni watu wana major on podcast, wasee wana major on dances, wasee wana major, yani na feel profession. Okay, sisemi ati dancing si profession. You can take it as a profession, as a hobby, as a talent.
Yeah. Yes sir.
Lakini majorly ukiangalia career wise, wasee wana diversify sana kutoka kwa career na wanaingia hobby, hobby zinaanza kualiko.
Kuna wase wanakula na dance bana.
Wewe unaweza sema nini?
Mi labda kitu naweza sema, watu waendelee tu kupush seti nini, unaona? Ukianza stuff fulani kama waaminia anaweza jipa, piga hiyo kazi. Ekelea kazi, ekelea effort yako yote pale hivyo.
Kila daily.
Kila mtu anakuaga na dream, unaona? Na ukiamini mimi najua inaweza lipa, inaweza pay.
Because me ideally nikiangalia career ile design, because at some point tukienda shule nini unamaliza unaandikwa.
Kabisa juu.
Hizo jobs ndo zinafanya hadi watu wakuwa na mental problems.
Hizo ma 8 to 5.
Yeah.
Ma 8 to 5 zinafanya hadi akili, yani we you are programmed.
Ukitoka job
Inaitagwa corporate slavery. Ile ni msichana, unajua hiyo mimi huita corporate slavery kwa nini?
tena kesho urudi.
Comparing na slavery ya kitambo ile ulikuwa unachukuliwa unaona unafanyishwa kazi kwa shamba.
Na ukanju
Hii ya saa hii msichana anakufunza kutumia tuseme mashini fulani lakini wewe hujui kuitengeneza. Yaani you have to, ni hiyo mashini imekupea kazi. Kama hiyo mashini yuko wewe uende home.
Kama sio mashine, hauna doa.
Wewe ni hivyo.
So wewe uko tu corporate slavery na umekubali. So na hizo majob zinafanya watu vichwa zinaruka basa. Unapata watu mental health kidogo. Anako.
Kenya wanasemanga huwezi omoka na 8 to 5.
Ah, huwezi bro.
Kuna gari tu huwezi endesha na kazi ati 8 to 5.
Kweli, si eti nini.
So bana.
RS6 bana utasukuma na 8 to 5 bana. Ni ukora kidogo.
Hiyo forex nini nini wase wachape.
Wachape forex, wachape kila kitu.
Tunajua mnaosha in the name of forex, lakini mboka ni mboka.
Mboka ni mboka, bora unaingiza doa.
Madem pale ring light.
Bora hujakosea mtu. Au ring light laptop nini nini.
Ring light ni nini?
Watu wanapiga biashara bro.
Yeah, so mimi na feel watu wazidi kudiversify, we do kinye unapenda ifanye kila daily.
Wazungu.
Kweli, si eti nini, si eti nini. Yeah. But then kuna story fulani, sijui kama mlicheki. Kuna jamaa alifanya harusi hapo Mombasa. Huyo jamaa yenyewe nilimsalute, si
Hiyo Diamond anasema
Hii ilianza
eti.
alilipwa mita ngapi?
100 million plus.
Huyo jamaa mimi yenyewe
Milioni 100 plus.
I think ni 150. Alisema alilipwa 150, si ndio?
Kwa sijui alipo do ngapi, lakini huyo jamaa ako na
Perform.
Lakini kwa more than 100 M.
do.
Juu Nandy anasema alilipwa Nandy alilipwa 15 million for 9 minutes.
Na yeye nani alipo 45 M. For 9 million.
For 9 minutes, unaona? Si mchezo bro. Huyo jamaa aliekelea do, aliekelea hela kikweli pale, unaona?
Pesa.
Alafu harusi hadi unaalika prezo.
Yaani prezo aache shughuli zake.
Hiyo si mchezo. By the way, kwanza hapo ndo niliona yenyewe Kenya kuna watu wako na do. Kenya kuna watu wako na hela ile noma.
Ni si tunalia shida but wase wako on.
Sasa kwa buda
Zile magari tunaona huku ma Rolls Royce mpya mpya ma BMW, watu wako nazo huko mtaa.
kuna watu wako nazo mtaani. Si kuna boy fulani TikTok huko amechill place fulani, sijui na kwa gari fulani 254. Anakuwa amechill fulani place fulani tu ana record mandai. Bro, pale una Bentley nini Rolls Royce, ndio?
By the way, anaendaga sijui area gani hiyo.
Sijui area gani, lakini Wasona ganji pale mtaani, bro.
Si mchezo, si mchezo.
Useme hakuna pesa, ni wewe una.
Ah, kuna pesa bro.
Hiyo
Enyewe mimi
Ni wewe una.
ni wewe una kakitu.
nishaika base fulani mtaani huko itwa Nyali. Bro, ukienda hiyo area, ukae tu hapo tu kwa hiyo Nyali supermarket tu hivi, utajua kuna watu wanado. Zile magari tunaona huku ziko bana Kenya. Au jamani vile ile maybe barabara pia ni unaona
So hataki kutumia gari
But
haezi ingia highway sana, lakini hiyo
sana.
watu wako kichele mbaya.
area yake tu watu wako na hela bro, ile mbaya sana.
But hiyo ni maisha huwezi ishi na hii sherehe na wasichana, ndugu yangu.
Lazima upunguze,
Uko na Kibe akisema hiyo ni maisha huwezi ishi.
lazima watu wapunguze sasa.
Punguze, lazima upime vitu fulani.
Punguzeni punyeto.
Anasema
Kidogo tu bado ushapata dhao mbili, usha text Njoki.
Bana.
Dhao mbili tu.
Hiyo ni mzinga moja hapo, wale wajaba kuna jaba.
Unajua mzinga moja, blunt mbili.
Na sherehe imeenda.
Uliona hiyo video ya Oscar Sudi? Walikuwa na madem, mimi sikuwa na madem.
Nini?
Wanakunywa pombe, mimi nakunywa maji.
Iswa
Alafu mnasema ameingia wash wash. Hakuna, ni msee amejipanga tu bana.
kuna wash wash na
Ni msee amejipanga ile kivyake kweli.
Ni msee alikuwa amekelea kazi kutoka kitambo.
bana jo.
Since 10 7.
So na ndo mimi husema kama kwenu mko maskini, wajua tu babaka alikuwa anapenda matako.
Alikuwa anapenda haga.
Si ati nini, iko hivyo bana juu wengine wakiekelea kazi.
Wazee wengine wakikunywa mashamba. Budako wako juu ya haga.
Wengine akiekelea kazi alikuwa na mchezo.
Alikuwa maestro.
Anakula tako na ngoma za Mbilia Bel.
Hakuna tabia zingine zenyewe hata
Sasa amevaa oro zingine ati ni ya kuwasuka, ni ya kuwasuka.
Zile macowboy zile.
kuna tabia zingine si eti nini, mtu anafanya tabia zingine lakini labda budake ndo alikuwa nazo.
Alikuwa amesumbua.
Budako ndo alikuwa
So
Ama mokoro wake, hatuwezi walaumu.
nazo. Saa hizo bana, saa hizo poverty na wa strike left, right and center.
Mbaya.
Usipoekelea kazi, watoto wako watakula ngori.
Juu sasa unajua ni kwa nini?
Sasa ndo time.
Unajua ni kwa nini? Unapata hadi sasa unapata mzee akuwekelea kazi, yeye alikuwa na sherehe polite. Sasa mimi mwenye sasa hata naweza kuwa na do everything right, najituma, lakini ile kichele napata ni kucover zile blunder. Mzae
Alishawapiga kitu.
Alishapiga kitu.
alipiga kitu already, so inabidi hizo blunder ndio wewe unacover kabla ufike kujisort.
Black tax watumie ka kitu.
Ndugu yangu miaka imesonga.
Design Ruto analipia.
Ndo nasema hiyo design juu.
Bana.
Ndo nasema msee amezaliwa familia iko na do na wewe mwenye unaanza from zero, hamwezi fanana. Kama msee ako na akili poa, hamwezi fanana.
Hamwezi fanana.
Juu yeye tayari ako na where to start from. Wewe unaanza square zero, ndugu yangu.
Ile ganji iko.
Lakini niwaulize, ni nani anafaa kuwa more motivated?
Umse alikula ngori.
Msichana do.
Umse juu.
Aya, lakini je, mi husema okay, hiyo ni perspective yako. Mi husema kuna hii perspective ingine. Msee amekuja amepata budake ali set standards level fulani. So wewe uko na hiyo pressure ya sifai kwenda below, mimi nafaa kuwa yani mngori kushinda mzae.
Hafai kuenda below. Pia kuna hiyo.
Lakini sa cheki.
Okay, lakini hiyo ni ya mtu alizaliwa kwa do na ako na buruways. Otherwise kuna mwingine atakuja aseme ah.
Akojole.
Seti nini hiyo by the ukiangalia 90% ya hawa watu wenye kwao kuna hela. Mazee 90% mimi naweza sema wanakuwaga wajinga.
Maduanzi.
Seti wanakuwaga mafala, unaona? Wanakuwaga mafala.
Mtu akutumia taa ya kioo, ndugu yangu,
Hapana.
Oya, mtu aelewi bro ameshika do mingi lakini hakuna kazi anaweza fanya nayo, unaona?
utamwambia nini?
Yeye labda ataka tu sherehe, unaona? Yeye apige yeye daily ni sherehe.
Sherehe tu kila daily.
Glenfiddich 24 years.
Bana maniga unapata mtu amekojorea nini ametua post status pana ni bill ati 700,000 jana tu.
Ndo mambo yake. Mabelea manini. Okay.
Ndugu yangu kuna levels kuna levels kwa hii game.
700.
But hiyo kitu ya kupost receipt ni upuzi. Uliona vile sahi na haunt Miracle Baby.
Ina
Sahi unatuambia tukuchangie uende India bana.
bana kuchangia bana na ukikula kichele.
Wewe ukikunywa mapombe zako 84,000 ulikuwa unatupostia stories.
Mazee sasa kwanza
Wewe hiyo inakukula back in due time.
kuna kitu mi huwa nasema, unaona life yako kwanza sahii ikiwa kwanza hujamake it, hujafika ile place, usiweke social media.
Internet never forgets, man. Fake private.
Unaona we unaona watu wanasemaga sijui fake till make it, lakini ile kufake ujue mentality watu vile watu wanaichukulia ni
Makes sense.
Wanachukua
kivyangi.
Bas, bas.
Unaona ile siku utakuja kukosa bro, mtu atakunyima
Na ile ilikuwa mchezo, ile ilikuwa tu puzi.
Ile ilikuwa mchezo bana.
unaona ile ilikuwa upuzi, umepost social media sijui nini tao kama So tano nini nini, ushaona?
Umekafu. Mm.
Alafu sasa ile time sasa umepatikana na shida, unaambia unatajua sio kusaidia.
Eh. Mm.
Unaona kila mtu ana
Nakuuliza bro, do you remember?
Kuna
unakumbuka kuna time mazee nilikuwa naona una post hivi na hivi na hivi,
Alafu unapata NGC
nilikuomba pancha hata huko nitumie.
Wameattach risiti na situation yako sahihi.
wameattach picha ya
Mzinga hata 12 pale umetupostia nini?
Wanakwambia ungesema
Madorime, umepigiwa malai.
Uko bed umetupa maganti, umeweka hela huku na huku, watu wanakuona wanasema huyu jamaa yenyewe.
Yeah, man. So yeah, hiyo point ni legit. Wacha kufake.
Si eti nini.
Utaenda kufake kwa sasa una take serious.
Hiyo nayo ni kweli. Ni kama kuna boy fulani tulisoma naye, like huyu boy amekuanga muongo tu ever since kutoka tu akiwa mdogo.
Life ya social media ni ngori. Toka kitambo.
Na mimi sionangi point ya kukuwa muongo tu na si ni watu wakubwa. So like oh boy,
Wewe kama unakapitia wewe tuambie unakapitia.
day fulani ananiambia akona ashachukua lori fulani ya 6.5 anailipia pole pole.
Lipa mdogo mdogo.
Anailipia pole pole, sijui ashalipa mita 4.
Kona M lori.
Then juzi juzi tu ananiambia ati nimtumie za doa. Man, sishika hata mzinga. Ambia man, wewe unafaa kuwa unanisaidia ndugu yangu.
Ile gari yako form.
Kule gari ingizi pesa.
By the way, ngoja nikwambie kuna watu
Like mimi siwezi kusaidia kama umezoea kufake life.
wako mtaa, kuna watu wako home kule, unacheki wakikuona huko. Unajua sasa sisi huko saa ingine tunaweza toka area tu kapiga picha alafu background labda ni ya doa.
Mm. Mm.
Mtu akiwa home anakuonyesha ile huyu jamaa yuko fully, huyu jamaa yuko
Iko
Kafunga.
fully amekafunga seti nini, ushaona? Lakini in real sense mazee huko watu wanakapitia.
Mm.
mbaya bro.
Watu nafaa waelewe hiyo story. Watu wanakapitia, watu
Bye.
No.
wanaumia huko hadi na madepression nini, ushaona?
Noma.
Mm.
Sasa msee ako mtaa na huyu jamaa juzi alikuwa doa.
Whatever Kawango is posting, some of that shit is real, bro.
It's real mazee. Unaona, si eti nini, it's real.
Unaweza jifanya.
Wajua, wajua.
Ngoja nikwambie. Si eti yule boy, ngoja nikwambie, mimi si eti namchukia yule boy, unaona?
Wajua ni kubaya.
Na si eti sipendi kazi yake, unaona? Ile ni content yake alikuja nayo. But sometimes nilikuwa na feel huyu jamaa anatuchomea sana, unaona?
Anachoma like ingine tu ni uchafu.
Lakini ngoja ingine ni uchafu.
Like
Deep down ni kitu ina happen, ni kitu ina happen.
Ni kitu ina happen lakini
Unajua mtu ako Kenya anakuambia wewe ulipanda ndege ulienda majuu bro.
Uko on, uko na maziwa.
Kwanza Mombasa ambao ulipanda mwewe bro. Unaona ulipanda mwewe.
Ukarudi bila kitu.
Mtu ajui kama huku unaweza liwa na kunguni, unaweza ajui kama huku kuna umbu, unaona?
Bas, situations za huko hazijui.
Yeye haelewi historia ya huku, unaona? Lazima tuachanue pia. Ndio mtu hata akifikiria kukomba doa na kutanyia pia huyu jamaa anakapitia.
Lakini we jua the moment uliingia hiyo ndege ukashuka hapa, the moment hautawahi kuwa hata na friend real. Mwenye unaweza ambia ati hadi sina doa, amini una doa. Hata conversation tu kidogo tu hivi, hata msee kuambia tu hi.
Asha kuomba ganji.
Mazee, next unajua tu next ni alafu si control.
Unajua next anataka kuomba do.
Inabidi
Ajui bana, wewe umwambie tu una.
ashindwa, ulifika,
Ulifikanga huko ukatukata. Mazee si hivyo.
Kwani who are your friends?
Okay.
Mimi niko na maboy tu anaweza nijulia hali tu na wasiniombe ganji.
No, nimesema a bigger number of.
Kweli.
Unajua friends are very relative word.
Yeah, a higher percentage.
Kuna badi, kuna brojes anangam ni bro. Aisemi kuna msee hapa nikwambia tuma koma tano. Hata control anaambia wewe utajua ni aje. Lakini sasa kuna wengine ni ule ni yenye ni bro mnajuana polite, lakini kumwambia una do na uko huku nikawa tu kumwambia wewe fuck it.
Yeah, man.
Hawezi understand.
Yeah, AI understand like see na for real.
Hawezi understand situation kama hiyo.
Yes, I.
Yeah man.
By the way, nimekuwa kwa simu yangu nimekuwa na watu kama wengi sana.
Yeah bana.
Mtu namwambia una doa naona huyu anitania, huyu hataki kunipea, ama utasikia mtu fulani Manu huwezi kula pesa yake.
Anaona wewe ni mtiaji. Na usiignore family. Pia kuna familia ziko hivyo.
But ni ukweli mimi siwezi kula do yangu. Nyi bongeni.
Huwezi kula doa yake ule mzee.
Okay, si rahisi hivyo venye unafikiria.
Hard and cash, bro.
Unamwambia si rahisi hivyo unafikiria.
Si rahisi hivyo unafikiria.
Wajua kuna watu hawajui kama unaona Mapettco kuna wasee wako huku.
Eh.
Kampuni ni tofauti, ushaona? Mtu anaweza kuwa kwa kampuni ambao wanaweza ka almost 3 months hawajapata mshahara.
Hajapewa do.
Unaona? Mtu kama huyo alafu uko home unamtext unamwambia story ya do. Ni kani unamuongezea pressure, ni kama unamuongezea stress, ushaona?
Ati za New Year. Mtu analipwa tarehe 10 bana.
Sasa wewe kama watu wamenisumbua
Unataka tu
Ati za
hii December, jamaa anakuambia rada bana mwaka mpya si ucheze hata mzinga moja.
za New Year bana.
Cheki, cheki, nimefeel unaona tangu nikuje huku. Yaani kama kuna kitu imenitoka kabisa ni Christmas. I feel mi si okay, New Year kidogo na kuaga
Hakunaga shangwe.
At least iko on kiasi.
New Year kidogo iko hype kidogo juu kuna hadi my event, lakini okay, iko on design event.
Usiseme iko on eti nini, ni juu ya lights tunaenda huko tunajibamba huko hivyo na hizo ma fireworks nini.
Tunajibamba huko juu. Lakini haiko on venye naweza taka.
Haiwezi match vile ukiwa Kenya.
Lakini Christmas mi hiyo ni kitu nisha write off kwa kalenda yangu. Yaani Hata inapitanga sijui, hata sikumbuki.
Nishasahau.
Ni wale tu watu wa home ati za Christmas.
Ya nne away from home buda.
Yaani
Saa ingine mtu anakushtua.
Ya nne ndugu yangu.
4.
Ya nne hii.
Bye.
Itabidi sasa itabidi tumeenda tumemwozesha sasa.
Huyu bana, itabidi tuongee na wazazi bana.
Miaka ni 5 kama president ndugu yangu.
Jaribu hata kuenda mtu wangu.
Ulichecking yule okay, ule sitaki kusema ule Mkisii alirudi. Ulichecking ule mzee alirudi kutoka UG after sijui 37 years.
Akiwa huko ama
Ashachapa man, ilikuwa Nairobi Gossip. Umse hadi walikuwa nadhani alidedingi, nasikia sijui alikuanga UG.
Ametoka wapi akarudi wapi? Mzae.
Wanasemanga aliendanga missing then akarudi after 37 years.
Nacheki. Niliona hiyo story.
Uliona hiyo manze amebeat.
hiyo story sikucheki.
Nashindwa wasee wanamsele, but of course majority hawajui hata ni nani. Miaka wake wengine walishasonga.
Najua miaka walisonga ndio.
Hiyo miaka ni mingi, 30 something ni mingi.
Lakini sasa bana, maisha ya mwanaume kidogo ndugu yangu.
Usikubali bana.
Unaweza fikiria kurudi home.
But wewe ukiona umefika
Unajua judgment bana, judgment juu. Na hizi ndio situation ziko kwa society. We for as long as hata tuangalie tu station ya kutoka mtaani ingia Nairobi tu. Mzee anajua we unafaa kuwa una control. Ushaelewa? Sasa hiyo mentality wewe juu wewe umetoka mtaa yenu umeenda place nyingine. Umeenda kung'ang'ana.
Umeenda kutafuta.
So hiyo judgment una figure out, mazee nikirudi home. Mazee niko mbaya kabisa. Si ati niko vizuri, niko mbaya. So una prefer wacha ni ng'ang'ane tu nitesekee tu huku.
Acha nitesekee tu huku hadi ile siku utajua.
But wewe kama unanisikia, kama umefika QID ya 5 sijui ya 6, wewe home bana, acha mchezo bana.
Nenda utafute.
Anaambia
QID ya 6 unafaa ujue tu vitu haziwezi, vitu hazi work out. Bado unang'ang'ana nini bana?
Baadaye kuna watu kama mimi naweza kwambia Mapettco, first time nikikuja huku.
Ishia home.
Hii ni mara yangu ya kwanza kutravel, ushaona? Na ile time nilikuwa nakuja, nilikuwa na mentality nyingine ile do nikienda kule ndani ya miaka 2 nitakuwa nimejenga nini nini, nichukue kagari kangu pale, hata nirudi nipige
mazio.
Polite.
Uber, unaona? Wakati tu najua niko place, najua silipi rent.
Reality. Unamari?
It was a fucking setup.
My friend, it was a fucking setup bro. Nilikuja huku kwanza mwaka moja na nusu ndo namaliza kulipa deni.
The my story.
Nilikuja unaona wana ndawafi ya mazee ndo namaliza kulipa ile deni tulichukua mtana mokoro nini, unaona?
My story. Bana.
Ndo nimemalizia mwaka moja na nusu. Alafu bado unakuta hii design nimekuja huku, nilikuja wakati wa quarantine. Kampuni nayo bado inakudinya. Kila mwezi unakata so mbili.
Mimi nakwambia mwezi ya kwanza tu hivi.
Kila mwezi so mbili. Na pesa wanakukata ni karibu 3 na 800.
Ha! Reality isha kick in. Salary ya kwanza reality isha kick in, nishaona wa kumbavu zangu. Umbwa mimi.
Umbwa mimi.
Mbwa mimi.
Wa juu ile design nilikuwa nimeacha farm pale, nimewambia money gas.
Ukajua you are fucked up.
Miaka ni ngapi?
Siwezi wasahau.
Mazee.
Miaka ni ngapi?
Kwanza mimi
Miaka ni 2.
Naambia Mokoro, naambia Mtasis, naambia miaka ni 2.
Mbwekse.
Mimi nakuja hapa tunafanya mambo mengine maajabu. Mujaiona.
Mtafurahia.
Majirani lazima watambue.
Anajua nini so wei. Sasa hiyo unajaribu kuuliza unarudi lini?
Sasa
Si mchezo bro, si mchezo.
jua kuna boy alijipiga kitu. Wani ni yetu tu nitakuja kukushow. Bobo alifika Doha akaanza foundation sasa. Anataka ashtue kijiji. Anataka kujenga mansionette.
Mjengo ipande.
Mtu asiwejidanganya.
Tunavyoongea mwaka wa saba.
Mwaka wa saba. Mwaka wa saba.
Ile nyumba haijaisha ndugu yangu. Hadi mafundi washasoma schedule.
Wanajua tu hapa tayari ni ngori.
Wanajuanga hadi next month siku 3 kichele ikatike. Tungoje next month tena.
Tungoje tena next month.
Man, tubadilishie
Hawajisumbua.
Cheki seti nini?
mentality bana, kupanda ndege bana si kuingia bag.
Cheki ukikuja huku jipange. Mdogo mdogo hainaga pressure, si ati nini.
Mdagi mdagi haina pressure man.
Oni boy kazi kakatika, atarudi home na ile skeleton tu anaiona, but hana pa kwanza, hana commission ya kurudi.
Hana cha kudu, hana cha kufanya man.
Hakuna eni, si ati nini.
So like ndio kujenga ni poa but si priority.
Si priority.
Mimi waambia wasee, hata Khalif Kairo nilikuwa na cheki akisema area by Keja akifika but sahi si priority.
Saa ingine jo. Sasa ni rent keja.
Mimi vile sitaki kujisema.
Kama Kairo analipa rent, wewe ni nani ba?
Mimi vile sitaki kujisema, lakini story huyu jamaa imenigusa.
Marugi hata story.
Au umerelate. Inakaa pia hujamaliza.
Imerelate mtu wangu. Seti sijamaliza.
Si ati sijamaliza, lakini sasa si ni kama vile nimuelezea. Unakuja huku na mentality ya kuwa miaka 2 utakuwa umefanya.
Unataka watishie huko.
Umetoka mambo ingine.
Unaona, sasa niliacha mbogi yangu, yani cheki nimwambie nikienda jamaa. Kwa msiwaze. Mimi nikifika tu kule.
I got you.
Mambo fu?
Nitawatoa block.
Mambo vulai.
Wewe mwenyewe umeshindwa kujitoa.
Ilibidi sasa oya, mimi mwenyewe nimeshindwa kujitoa kwa hii ngori sasa. Mabeshte wamekuwekea lawama. Inabidi sasa watu wengine cheki hata hatuongei nao.
Wanasema ni mtihani.
Na ni watu tulikuwa nao close.
Wase bana wachange ya mentality.
Ni maboy.
Ushaona Seti nini?
Bana kuingia ndege si kuomoka ndugu yangu. Wa ni mateso, ni mateso.
Kuingia ndege si kuomoka bro. Na alafu cheki kuna watu wanajua cheki.
Unapambana manze.
Unakuja huku unaona labda unakuja kwa kampuni fiti. Agent amekuchocha bali au amekupiga maneno kikweli yani. Wewe ukikuja huku wapata kampuni ni ya Unaona?
Muhindi.
Unajua afadhali ukuje kwa kampuni ya serikali. Lakini umekuja huku umepata na kampuni ni ya Muhindi, sijui Mwiji.
Muhindi anataka kusave kila kitu.
Bro, unasema nini? Ana save mpaka pesa yako.
Ajali vile mnaishi bana.
Hataki kujua. As long as wewe umeingia mboka hiyo ndo yako on, unaona?
Yako on.
Yeye anataka tu uingie mboka. Ajui kule vile unapigwa na jua. Time ya winter unapigwa na baridi.
Baada jamaa wamefuck up kila mahali.
Wamefuck up kila area, setting.
Na sasa nasikia Canada wanaingia
Unasema
Canada hadi US wamejaa huko.
waliingia Dubai wakaribu. Sasa unajua
wakaribu. Wewe jua sasa hiyo mavijana wamejaa hadi London bana.
Usikii Dubai, Dubai Mwarabu akikutana tu.
London ile design uliona hizo nini?
London design.
Hadi wamebaniwa visa zao.
Sasa nikwambia nina hizo statistics ati wana own 75% of properties in London.
In London.
Kuna time kulikuwa na demonstrations, Wahindi
Bro, wale wasa okay,
Wahindi ni
walijaa.
wase kwa biz
wengi.
Ni wadeadly.
ni wangori.
Ni wadeadly.
Kwa biz ni wangori. Lakini sasa cheap labor.
Lakini no.
Jamaa anataka ako na kampuni, anataka kuhire wasee Kenya.
Wanapenda. Angalia Kenya.
Unajua wanakuja wanapeana deal gani?
Kuna
Unapata kama msee hapa ni Mkatari. Manager wake ni Muhindi. Huyo Mkatari ako willing kabisa kukanja na tao mbili.
Kabisa.
Huyu jamaa anakuja anamwambia zi, mi hapa napata wasee na dhao. Si mimi nakushow.
Buda tulia, acha nikwambie.
Mimi nakuja.
Mimi nakushow.
Huyu jamaa ukimpea tao mbili ndani ya miezi 6 amekukimbia.
Bana.
Tulia, mpe 900 hapa hivi.
I know someone cheaper.
Na food yake 300.
I know someone cheaper.
Ah, nimekuget.
Unaona?
Kipiga dhao mbili miezi 6 anaishia.
Anakimbia. Juu mtu kama Mkenya bro, unajua sasa hatufananagi na Wahindi na seti ni madharau, unaona? Wala sio wametoka huko kwao, kila mtu anakapitia. Hadi si kwetu tunakapitia, ushaona? Lakini sasa tukija huku tunakuwaga tumejipa.
At least kidogo kiasi.
Unaona?
Na si hatupendi kukaa mahali sana.
Unajua aje cheki mimi hatuwezi kaa huku sana buda, home ni kutamu bro.
Oja. Bana.
Home ni kutamu.
Muhindi amefika huku amenunua Dodge. Huyo ni mtu hataki kurudi home ba.
Ah, unasema nini? Mfilipino amekuja huku ameshanunua gari, ashaleta familia yake yote. Huyo ni msataka huku 20 years.
Hizi bikes za kurace, huyo ni mtu hatoki hapa.
So huyo ni mtu atoki huku. Juu kama mtu ako na gari, wewe unajua, wewe piga hesabu, msee amenunua gari 75,000. Na kwa akili kama yako, wewe ukipiga 75,000 nikiipata hivi in cash, mimi nimeishi.
Nimeishia mtaani bana.
Nafanya nini huku unaona? Nimeisha, nimefanya shughuli yangu, napiga biashara yangu natulia.
Mimi nishaifanyia muhindi kazi, acha niwachekeshe. Siku pale Kenya siku 2 ndugu yangu. Supermarket nini nini nishachukuliwa. Unajua vile ukimaliza form 4 unaonanga hiyo kazi ya supermarket iko on.
Bana, super mbio keuti.
Manze iko on.
So nikaingia day 1. Day 1 huyo mse wa kuweka luggage hakuwa. Kwa kazi ya 75.
100. Hata kuifanya ati sasa ndio nadhani ni ngwizi.
Dark days those ones.
Ni 7,500.
Seven.
7500. Unajua huyo ni msa anakulipa jill kwa siku ba.
Hebu iseme fiti 75.
So manze, nimeingia day 1, mse wa luggage alikuwa amepiga absent. Nikaingia hapo ikanibamba. Kazi si mingi. Nawashikia hizo luggage na wapea ile kadi wanaingia, ikaisha. Day 2 ule jamaa akarudi. Nikapandishwa first floor hapo kwa utensils buda. Wale wase wanakapitia. Wewe jua niliacha kazi saa 4. Juu nimesimama hapo. Alafu unasafisha vyombo, unasafisha vyombo, nini nini. Ufai kunini bana, ati ufai kutulia.
Ufai kukaa tu idle umetulia hivi.
Ufai kukaa.
Hakuna mboka lakini ufai kukaa hivi.
Bana.
Sasa unapata Wahindi wakipata Wahindi wanapenda kutukelia sana.
Na ulishapeana idea asubuhi.
Utukalia si ati nini. Home and away bana.
Kwanza Kenya.
Sasa manze nilifika pale nikaambia ule bigi.
Home and away.
Manze madhe anadai kutravel na kuna doa ananieke. So lazima mimi nichomoke na hii ID. Nirudi hivyo.
Nirudi sasa kijiko.
Man vile nilipewa ile ID na simu.
Ndio kimoja.
Sio.
Nikajiambia nijipate.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, Story ni moto, story ni hot and juicy. Story iko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli.